Mradi huo umewezesha kutoa vitabu kwa taasisi zaidi ya 1100 kote ulimwenguni. Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ni chuo kikuu cha 4 ambacho kinajiunga na mradi huu nchini Tanzania baada ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Dodoma kupokea vitabu mwaka 2011 na Chuo cha Elimu cha Dar es Salaam mwaka huu. Kama sharti la kuomba mradi huu, taasisi inahitaji kupendekezewa na ubalozi wa Japani. Tuliamua kupendekeza Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kama mwenyeji kwa sababu ya ushirikiano wa karibu wa muda mrefu na Japan.
Tu hii imekuwa ni safari ambayo inakuja kukamilisha ushirikiano wa muda mrefu ambao ulianza miaka ya 70. Na kwa kumbukumbu zetu Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, miaka ya 70 tulipokea kundi la walimu ambao walikuja kufundisha kwenye kitivo cha kilimo, na ikawa sasa ndio chachu ya kuanza ushirikiano kwa upande wa utafiti. Tumetembea katika tafiti mbalimbali kwa miradi tofauti tofauti kuanzia kipindi hicho, na sasa hivi tuna miradi zaidi ya 6 ambayo tumeshirikiana na watafiti wa Chuo Kikuu cha SUA na vyuo mbalimbali nchini Japani.
Kwa msaada ambao wamekuja kutupa wa vitabu ambavyo vitasaidia wanafunzi wetu, wanataaluma wetu na wafanyakazi wa kituo kufahamu zaidi utamaduni, watu, mila mbalimbali za nchi ya Japani. Kwa hiyo tunashukuru wametupa jumla ya vitabu 63 ambavyo sasa tutavipeleka kwenye maktaba yetu ya chuo ili viweze kuwa tayari kutumiwa na watumiaji mbalimbali. Na kama ambavyo mmeona uhusiano wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na serikali ya Japani au na taasisi za Kijapani umeanza kuanzia miaka ya 70 mpaka leo uhusiano huu umezidi kuimarika.